Nianze kwa kusema hivi, utekaji wa Shamiri, viongozi kimya, ushirika gani huu wa CCM na polisi? Kwanza polisi na CCM hawajawahi kuachana ndoa yao, yaani ndoa yao haijawahi kuvunjika, na sidhani kama ndoa itavunjika, isipokuwa ili tuivunje ndoa, ili tulazimishe kuivunja ndoa yao, ni lazima tuhakikishe kwamba kile kinachofanywa na brother Kisabo na kina brother Madeleka na kina rais wa Tanganyika Law Society, kina brother Mwabukusi na wengine, saa hii ni kuhakikisha kwamba tunashughulika nao kwa kuwapeleka mahakamani wote kwenye mahakama hizo hizo mbovu, ambao majaji hao hao wabovu ambao bado hawajiamini kwa kile wanachokifanya. Tunawapeleka huko wote kwa majina yao, la kwanza. Lakini la pili, kwa sababu ili kuivunja ndoa yao, sijui sana kama Rais Samia ni mzazi kweli, au pengine hao watoto Abduli na nani huyo, labda pengine alipewa na kama alipewa, lakini kama mtu mzazi ni mama unayejua uchungu wa kuingia leba na unajua namna ya niliwahi pata hiyo neema ya kuingia leba mle, nikawakuta wale wa mama, mwingine anavuta nywele kama anataka kuzing'oa hivi wakati wa kujifungua, na mwingine yuko kwa kitanda lakini kitanda imekuwa ngumu, anataka ashuke chini, na wengi huwa wanashushwa chini ili kujifungua. Napata shida sana. Mimi binafsi ni mwanamume, lakini nilipoingia mle ndani ilinifanya niwe na waza kuona kwamba hata wale wanaume huwa wanapiga wake zao, sijui kama huwa wanaelewa kile kitu wanakutana nacho wanawake mle ndani. Mwanamke ni mtu wa anayehitaji kutiwa moyo wakati wote, lakini kwa Samia nafikiri sio wa kumtia moyo. Sijajua anataka pengine labda sijui atekwe Abduli ndo anakuwa na akili timamu, sijui anataka vituo vya polisi labda vichomwe moto ndo anaweza akawa na akili timamu, labda sijui anafikiri kwamba Ikulu labda ivamiwe ndio ataona kwamba kumbe taifa haliko salama. Sijui anafikiri nini. Haya matukio ya Manyara huko kuanza kuchoma hizo gari, unategemea nini kwenye hili taifa? Yaani unataka nini kifanyike ili ujue kwamba hili taifa liko hatarini? Unategemea kwamba raia waanze kuteka polisi, kwamba polisi wametekwa, ndo utaona kwamba kuko salama? Unataka nani atekwe? Hebu niseme tu kwamba awaachie Soka na wenzake, yaani asisubiri hatua mbili mbele, kwa sababu hatua hizo mbili mbele zitamgharimu yeye, familia yake na pengine hata na kizazi chake kinachokuja, kwa sababu asitegemee kama taifa hili likiamua, taifa hili la Tanganyika likiamua, asifikiri kama atakuwa na amani tena huko Kizimkazi, asifikiri atakuwa na amani tena hiyo ya kukaa na kuflight kwa kutumia kodi za Watanganyika hawa ambao amewaita mbwa. Natamani sana kuona Soka ameachiliwa. Hatuhitaji kusikia Soka ametokea Katavi kama Sativa. Hatuhitaji kusikia Soka na wenzake wametokea sijui Mkuranga huko wanakosema, ambako ni upuzi na upumbavu, ambako mkurugenzi na mganga mkuu wamekubaliana vitu vya hovyo. Yaani unajua kuna wakati tunapozungumza hizi lugha natamani waelewe kwamba hao watoto walionao humo ndani ni watoto wa wanawake ambao wameingia leba, wameona uchungu. Kama yeye anafikiri na hao kina Mafwele na wenzake kwamba hao ni watu ambao pengine damu zao hazina thamani, nafikiri tutaanza kuzungumza lugha moja ambapo tutaanza kuwatembelea hao kina Mafwele na huyo IGP. IGP bado kuna namna yake, na namna yake hiyo itamfanya aelewe kwamba sasa taifa la Tanganyika linakoelekea atakimbia, atatoka na kama si kukimbia Tanganyika hapa, maana yake hicho kiti hakitakuwa salama kwake, na hii soon as possible ataiona. Kwa hiyo mimi niseme bado tunatoa rai, na mimi nitoe rai, Samia, vyombo vyako vya ulinzi na usalama, na kila ambaye yuko ndani ya serikali anayefikiri yeye yuko salama, waachieni Soka na wenzake. Tunawataka hao mbwa wenzetu, tuje tuzungumze nao, tuje tupige nao kelele, tubweke pamoja nao. Sisi ni mbwa, Sisi ni namna zote watakavyotuita. Mkapa alituita wapumbavu, namna zote tunakubali, lakini tunaomba katika uumbwa wetu, hebu watu wache tupige kelele kwa ajili ya taifa hili la Tanganyika. Out of that watafika pahala watatuona kama hii inatokea Ngorongoro, pengine itakuwa ni chachu ya kulifanya taifa zima liwe ni taifa la mabadiliko. Na kama hawatajifunza kwenye hili, naamini kwamba kama wanataka iwe nyepesi ili wasikosolewe, watumie namna nyepesi, watukusanye Watanganyika wote, watupige bomu mara moja ili tufe mara moja. Lakini wakumbuke kwamba upinzani hauko kwenye maneno, upinzani uko nafsini, uko kwenye nafsi ya mtu. Kwa hiyo kama ni natural ya mtu, wasitegemee kwamba watakuwa salama. Taifa hili ili liweze kuwa salama, utekaji ukome, wasije wakaanza kutekwa polisi na watoto wao, halafu wakaanza kusema huko tunakokwenda kubaya. Wanataka waone kwamba Mwigulu Nchemba ametekewa mtoto, waone kwamba Doto Biteko ametekwa mtoto wake, waone kwamba waziri mkuu ametekwa mtoto wake, waone kwamba nani yule makamu wa rais ametekwa mtoto wake. Ndio wanataka wajue kwamba hili taifa haliko salama. This is nonsense. Nahitaji Soka na wenzake waachiwe mara moja. Hii kesho tunakwenda kwa mahakama kuthibitisha upuuzi wa wale ambao waliwateka na kuwapeleka kusikojulikana. Wanaona raha gani? Ni uchungu kiasi gani hivi wanafikiri mwenye huyo mtoto pengine Soka alikuwa na vijana ambao walikuwa wanaendesha bodaboda, wanatengeneza nini maumivu kwa vijana hawa wenye ajira ambazo ni za bodaboda tu. Unajua, anyway, dada Malia, ndoa ya CCM na Samia kwa maana ya serikali haijawahi kuvunjika, na nimewahi kuambia mara kadhaa, Samia atakuwa ni dikteta mbaya kuliko dikteta Magufuli aliyetangulia, na huu dikteta wao ambao wanauapply sasa utawafanya wafike pahala wajue kwamba wenyewe ndio wanaliingiza taifa kwenye machafuko, na hakuna vijana, hakuna raia waliowahi kuingiza taifa kwenye machafuko, lakini dola ambayo ina kila kitu, ina majeshi, ina vifaru, ina silaha za kila aina, ndio huwa wanasababisha machafuko. Kabla hatuja kwenda huko, Samia amwachie Soka kwa sababu yeye ndiye ambaye ana amri ya amiri jeshi mkuu kuamuru hao watu watoke, awaachie mara moja watoke, otherwise wasije wakaona watu wameanza kuingia mahala ambapo na wao watakimbia hivyo viti, kwa sababu kiti cha Ikulu ni kiti cha Watanganyika, sio kiti cha mtu ambaye yuko pale Ikulu. Nikushukuru sana dada Malia, na niombe tuendelee kudai haki ya kuishi kwa kila Mtanganyika, na hiyo ndiyo tulioitiwa. Wakituua wote tutakuwa salama, na kama hataki upinzani afute vyama vyote, akibakize CCM peke yake, alafu tuone nini kitakuwa, kama walivyofuta Magufuli kubakiza wabunge wote na baadaye wakaanza kuwadaka hao ambao wamewaita COVID-19 na kuwaweka bungeni. Asante sana dada Malia, nikushukuru sana.